Mheshimiwa diwani ametueleza hapa, baada ya miradi hii kuanza kusuasua, nadhani kama wiki moja au mbili, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Fauzia Hamidu Katumbula aliagiza kukamatwa kwa mzabuni Shiva Hardware na maafisa wanne wa halmashauri akiwemo ndugu Ambakisie Mwakabana. Huyu ni afisa mipango na alikuwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Meatu. Ndugu Anthony Ruyeye, kaimu afisa elimu sekondari. Ndugu Fatuma, afisa manunuzi na mhandisi. Ndugu Fatuma ni afisa wa manunuzi, mkuu wa kitengo cha manunuzi, lakini na mhandisi Saguda. Hawa wote kwa pamoja walikamatwa na kuwekwa rumande katika kituo cha polisi Meatu kwa muda mfupi, na baadaye waliachiliwa huru na kuendelea na majukumu yao ya kazi kama kawaida. Watumishi hao wa umma walikamatwa kimya kimya na baadaye wakaachiwa kimya kimya.
Kimya kimya.
Umma ulioibiwa
Ibiwa.
haufahamishi kupitia vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari vipo. Tuna mpaka Instagram ya halmashauri yetu ya wilaya ya Meatu, ambapo hata umma tu tungejulishwa kwamba bana, kuna swala la kuchelewa kwa miradi huku na huku, waliochelewesha huo mradi, na kuna dalili ya udanganyifu wa fedha za umma, waliosababisha udanganyifu wamekamatwa na kuwekwa nini rumande. Lakini sasa sababu ya usiri huo ni nini? Yaani mkuu wa idara kabisa aliyekabidhiwa kukaimu nafasi ya ukurugenzi mtendaji wa halmashauri, mwingine ni mkuu wa manunuzi, mwingine ni mhandisi, wote wale, mwingine ni afisa wa elimu kata, wa elimu wa wilaya sekondari. Wanawezaje watumishi hao wenye dhamana kubwa kiasi hicho wakawekwa rumande bila umma kujulishwa? Bila umma kujulishwa, wanakamatwa kimya kimya, halafu wanaachiwa kimya kimya, na hakuna mtu anatoa taarifa.
Kaachiliwa kimya kimya.
Na sehemu zote za kutolea taarifa zipo, vyombo vya habari vipo. Nimesema Instagram yetu ya halmashauri ambayo inatujuza matukio mbalimbali, ingetumika hata hiyo tu, umma ungejua kupitia hiyo, lakini na yenyewe haikutoa taarifa yoyote juu ya jambo hili. Usiri huo una nini? Usiri huo una nini? Lakini pia kwa mujibu wa misingi ya utawala bora, shughuli za umma zinapashwa kufanyika kwa uwazi, kwa ukweli na kwa uwajibikaji. Kwa hiyo kuficha jambo kubwa kama hili ni kinyume na misingi ya utawala bora ya uwazi na uwajibikaji. Lakini swali lote ambalo sisi tunajiuliza, mimi na nyinyi, kwa nini iwe siri katika kukamatana? Kwa nini iwe siri? Leo hii wenye viti wa vitongoji hapa akipoteza mfuko mmoja tu anatangazwa kabisa mpaka nani zote nchi nzima yani.
Mpaka BBC London.
Mpaka BBC yani. Mfuko mmoja tu wa saruji umekosekana.
Umepotea.
Wala sio kwamba wamethibitisha kwamba ameiba. Anatangazwa nchi nzima. Leo kwa nini hili jambo limefanywa kwa siri? Lakini kwa nini wamekamatwa hao wakuu wa idara pamoja na kaimu mkurugenzi? Kwa nini yeye mkurugenzi mtendaji aliyekabidhiwa dhamana ya halmashauri ya wilaya hii hakukamatwa? Na mpaka sasa hajakamatwa. Na mpaka sasa hajashtakiwa. Na mpaka sasa hajawekwa rumande yeye. Kwa nini? Kama shida ilikuwa ni miradi hii kuchelewa, kama shida ilikuwa ni fedha zetu kulipwa kinyume cha sheria, kwa nini mwenye dhamana tuliyempa dhamana hajakamatwa, hajawekwa rumande, hajashtakiwa mpaka sasa? Kwa nini? Kwa nini hawa wakuu wa idara tu hawa na makaimu hawa ndio wakaonewa wao wakawekwa ndani na nini? Kwa nini huyu ambaye ndio hasa tuliyemkabidhi mfuko wote wa halmashauri na ndio afisa masuhuli yeye hajakamatwa? Kwa nini? Au uchukuaji wa hatua unaangalia cheo cha mtu? Yaani uhalifu, ukifanya uhalifu ukiwa na cheo kikubwa, ukiwa mhalifu hakuna kuadhibiwa.